Nimeshakwambia ondoka, ondoka.
Jamani.
Kwenda huko.
Sasa msukumize hivyo jamani.
Chukua na mimi nani yako hapo. Kwenda bana. Ah. Mtu gani hili bishi?
Bishi kitu gani babu, niache kule bwana na wewe.
Hapo. Ah.
Hata ukisikia wewe mtu tunanyanyasana bwana. Ungekuwa umejenga sio ingekuwaje bwana? Mtu wenyewe umepanga tu hapo.
Wewe nakwambiaje? Wewe maneno yako ndio wewe yatakufanya wewe uwe njia kila siku huko njiani.
Unaniambia nini? Nini unaniambia? Maneno gani? Maneno gani?
Nenda popote pale wewe utaenda kufukuzwa.
Ndio nitaenda babu. Kwani umeambiwa hapa ndio mwisho wa dunia? Umeambiwa hapa ndio mwisho wa dunia.
Mbavu.
Nitaenda kuishi popote pale, usinyanyasane bwana.
Na sasa nenda basi.
Majirani.
Yaani mtu hujajenga, hujajenga.
We. Na nibwe wewe wenga hangwani wewe.
Mwenyewe.
Pumbavu. Eh?
Jamani, kuna nini hapa? Mbona makelele mpaka huko mtaa saba? Yaani mnasikika nyinyi. Tena mbaya zaidi anasikika huyu mbaba na ulivyokuwa na sauti ya kike unasikika wewe tu. Yaani una sauti nzuri ya kumtoa nyoka pangoni, alafu akitoka pangoni, pango lake analisahau lilipo. Jamani, msigombane. Nyinyi ugomvi sio mzuri. Hata pia maandiko yanakataza masuala ya ugomvi. Hata wewe mtoto, wewe unagombanaje na babako? Tena ningekuwa mimi huyu nisingongea naye hivi hivi, ningetafuta kiboko cha laza sana. Unatakiwa umheshimu baba kwa sababu amri zinasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na ile duniani. Na wewe mzee. Pia msimchokoze watoto wenu, hata kama mtoto wako ndio kakua, huu muda ndio wa kupevuka pevuka, muache atafute madanga. Ndio na akipata danga la kizungu sana ndio nao kwa mpalange.
Wewe hivi una akili vizuri?
Akili ninazo.
Ah, una akili?
Ningekuwa sina akili ningetembea uchi, ningekuwa sina nguo hata moja.
Wewe na wewe utachezea makofi sasa hivi.
Yaani na mimi najumlishwa tena.
Eh? Ina maana wewe unakuja kuingilia ingilia, unajua kuna nini ya kwanza hapa?
Ndio sasa ningekuwa sijui sinajua kwa sababu mwanao hajatulia mapepe mapepe.
Unajua kuna nini?
Mimi nikishaona mtu mdada akatoboa pua, ai basi. Yaani mtu akishatoboa pua tu basi na akili zake zishatoboka. Wewe angalia mimi akili ziko sawa.
Zimetoboka kama za kwako. Kama za kwako sasa zimetoboka. Eh?
Tena wewe.
Nini?
Wazazi wa siku hizi ugali wa bure mtamu. Ugali ukiona mzee wako hivi anakulelea hivi vizuri hajakutia kofi hata moja.
Hebu sikiliza, hebu sikiliza wewe, sikiliza wewe,
Hapo umesikia babangu?
Jamani, kulikoni?
sikiliza, sikiliza.
Mbona sabisha kama iko junction?
Hapa kilichokuleta hapa.
Ndio.
Kama unapita pita uondoke.
Nenda na mambo yako inakuhusu kitu gani?
Unayo eh?
Kuingilia mambo ya watu.
Sina kuhusu nini?
Wenye ukweli tunaambiana. Sasa nikakuta mnauana hapa, nikakuta damu. Ni vipi bwana?
Kwa hiyo maneno yote hayo unachochea unafanyaje?
Sio kwamba nachochea na kuambia ukweli.
Sikiliza.
Acha kuonea watoto hata kama ukiwa baba.
Sikiliza sasa.
Kuna muda, kuna mipaka, kuna mipaka na minyau, kuna misungula.
Ina maana wewe huyu ni mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu. Huyu bwana, huyu ni mke wangu.
Bwana.
Acha ujinga wewe. Eh?
Umesema nani?
Mke wangu.
Anachokisema mzee kina ukweli.
Ndio mme wangu ndo ananifurumusha ninavyokuambia hapo, utafikiri kwetu nimeua. Mimi kwetu ninapo sijaua kwa taarifa yako ninavyokuambia.
Nenda na wewe.
Niende kitu gani? Wewe unajikuta nani wewe? Unajikuta nani?
Kenge mkubwa wewe.
Nani unajikuta?
Ule na yako yake uje kaya nyimwe
Sasa
Mwenyewe,
ukaobya
kama
mwenyewe.
shenzi ebe.
unatutukana wote mimi na huyu mke wako
Mwenyewe.
Eh?
wa mchongo mwenyewe. Yaani nilipoona tu kwa sura nilishajua kabisa kwamba wewe mzazi, huyu hapa mtoto. Sasa wewe kwa nini umekubali kuolewa na mwanaume mzee kama hivi?
Ni mkubali wapi ziki tu hizi kakaangu, ziki ndo zafanya nikampenda huyo.
Ziki. Kwa sababu kusema swala la hela, huyu mzee hela hana. Hapo shilingi 10 nyeupe hapa nikimwangalia tu nilivyomnusa ananuka shida. Wewe ukutuona vijana vya Samboi.
Aliniroga huyo madawa.
Wewe
Uchawi.
Ndio, wewe unafikiri nini?
nani ananuka shida? Nani ananuka shida?
Ngoja basi
Eh, nikupige busu. Eh, nikupige busu.
Subiri,
Ah, sasa umeingilia ugomvi sio wa Kongo, nikupige busu.
sijamaliza maswali yangu.
Eh?
Wewe kwa nini wewe mtoto mdogo? Kwani wazee wenzio hamna? Ndio maana unapelekeshwa shughuli za watoto za watu utu uzima wewe uziwezi.
Aha, sasa sikiliza sasa. Kwa hiyo sasa nimuache huyu.
Sasa nimeisha muache.
Nimuache basi na kuchukua wewe.
Muache. Mimi unipeleke wapi?
Yaani wewe sasa utachezea.
Nicheze nini?
Utachezea.
Nini?
Eh?
Wewe mume wako anataka nicheze, nikacheze nini? Wewe ndani unachezaga nini humu?
Eh?
Ana utu uzima ovyo huyo jamani, ana utu uzima ovyo. Sasa huyu mchukue mpeleke wapi?
Na unachukua nini unipeleke?
Anaingilia kwa sababu gani? Anaingilia kwani anamhusu?
Wewe huyu muwezi.
Mimi haya ananihusu mimi na mke wangu.
Wewe mzee, sasa tafuta wazee wenzio.
Kwenda huko, kwenda huko. Eh?
Kwa hiyo huyu ndio umemfukuza, umemwacha kabisa au?
Huyu nimeshamfukuza kabisa kuanzia leo.
Umemwacha?
Kwenda huko.
Yaani nisikilize.
Mbwa kenge, nyani.
Kanifukuza, anadhani labda mimi kanikomoa. Huja nikomoa kwa taarifa kwa wanaume wako.
Basi haina shida. Sasa sikiliza, nataka nikutongoze hapa hapa mbele ya ex mume wako.
Tutongozane.
Tutongozane. Sasa mwenzako nimekulavu.
Nimekulavu pia.
Umenilavu pia?
Pia.
Yaani umenilavu tu.
Yaani sana.
Jamani, nakulavu mo.
Nakulavu mo tu.
Modewiji. We, mikono yako mbona kafanyi kazi vile?
Ndio sifanyi kazi.
Mikono milaini.
Wewe, hebu sikiliza.
Jamani.
Wewe ngoja ngoja ngoja.
Nini sasa si mke wangu? We, huyu kashakuwa mke wangu.
Sikiliza. Wewe wewe utachezea sasa hivi.
Wewe umesema umemkataa.
Utachezea.
Unakubali kuondoka mume wako unakuja kwangu.
Sikiliza.
Sikubali, sikubali.
Ina maana wewe umeamua kuniacha. Wewe ingia ndani.
Wewe umemkataa. Wewe mke wangu, mke wangu.
Wewe acha ingie ndani.
Niache mke wangu.
Wewe acha mke wangu.
Nasemaje? Mke wangu.
Acha mke wangu.
Mke wangu.
Ingia ndani.
Mke wangu tuondoke.
Ingia ndani.
Mke wangu tuondoke.
Vipi kwani?
Mimi si ndo nimekutongoza mke wako
We, achia mke.
Unanipa mume wangu, eti mume wangu tena unanipa mke wangu nipi? Mke wangu tuondoke.
Siondoke popote. Mimi mwenyewe nilikuwa napenda
Haondoki.
Mmenigeuka.
Mke wangu mimi nampenda. Hayo tulikuwa tunafanya majaribu. Ingia ndani.
Majaribio ya kuachana.
Wewe tulikuwa tunajua wenye roho mbaya wapo.
Sasa mnaniachaje na upwiru?
Tulikuwa tunajua utakuja.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba analegea, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.